Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amelaani vikali kuongezeka kwa mashambulizi nchini Yemen, hasa baada ya wapiganaji wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Iran kufanya mashambulizi ya makombora dhidi ya kituo cha mafuta mjini Riyadh siku ya Ijumaa pamoja na vituo vingine 16 ndani ya Saudi Arabia. Guterres amezitaka pande zote kusitisha uhasama wao na kutafuta suluhisho kwa njia ya amani mara moja kutokana na msaada wa Hans Grundberg. Mwakilishi huyo maalum wa Umoja Mataifa kwa ajili ya Yemen ameandika kwenye ujumbe wa Twitter Jumapili kwamba ameanza mazungumzo na pande zote na kuendelea na juhudi za kupatikana makubaliano ya kusitisha mapigano wakati wa mwezi wa Ramadhani unaoanza wiki ijayo. Mkuu wa masuala ya kisiasa wa wapiganaji wa Kihuthi Mahdi al-Mashat alitangaza Jumamosi kwamba wanasitisha mashambulio yote kwa siku 3 na wako tayari kwa mazungumzo.
نعلن وقف المواجهات الهجومية في عموم الجبهات الميدانية لمدة 3 أيام، ونؤكد استعدادنا لتحويل هذا الوقف إلى التزام نهائي ومستمر ودائم في حال أعلنت المملكة السعودية سحب جميع القوات الخارجية.
Tunatangaza kusitisha kwa mapambano katika sehemu zote kwa kipindi cha siku 3 na tutathibitisha utayari wetu wa kugeuza wito huu kuwa wa mwisho na daima pindi taifa la kifalme la Saudi Arabia litatangaza kuondoa wanajeshi wote wa kigeni wa muungano wao kutoka Yemen.
Saudi Arabia ilijibu kwa kufanya mashambulizi makali hapo jana mjini Dasna na Hodeida na kusababisha hasara kubwa pamoja na vifo vya watu 8 kulingana na maafisa wa Kihuthi. Wiki iliyopita Saudi Arabia iliitisha mkutano juu ya hali ya Yemen huko Riyadh pamoja na pande zote zinazohusika, lakini wapiganaji wa Kihuthi wamekataa kwa kisema wanataka mazungumzo katika nchi isiyohusika na vita hivyo. Wachambuzi wa kisiasa wa Yemen wametoa wito wa kuanzisha majadiliano ya dhati na suluhisho la kisiasa kupatikana baada ya miaka 7 tangu muungano wa nchi za Kiarabu ukiongozwa na Saudi Arabia kuingilia kati mzozo wa Yemen tarehe 26 Machi mwaka 2015. Mohsen Najib, mchambuzi wa masuala ya kijeshi, anasema suluhisho pekee kwa mzozo huu wa kijeshi ni majadiliano.
بالإمكان تحقيق أي مكاسب من خلال الحرب.
Haiwezekani kamwe kwa upande wowote kupata ushindi kupitia vita.
الحل الوحيد للخروج من هذا المأزق الذي نعيشه هو
Suluhisho pekee kutoka kwa mgogoro huu ni kwamba pande zote zinazohusika kuonyesha nia njema na kuaminiana kati yao, kukubaliana juu ya suluhisho la kisiasa kumaliza mzozo wa Yemen.
أن تبادر الأطراف المتقاتلة وأن تبدي حسن نيتها تجاه بعضها البعض.
Mapigano hayo katika taifa maskini kabisa la Mashariki ya Kati yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na mamilioni kukoseshwa makazi yao, huku mamilioni wengine wakikabiliwa na njaa. Umoja wa Mataifa unasema huo ndio mzozo mbaya kabisa wa kibinadamu duniani hii leo. Mwishoni mwa wiki, maelfu ya watu waliandamana mjini Sanaa wakilani uvamizi wa Saudi Arabia pamoja na mataifa 9 na kutaka amani kurudi nchini mwao mara moja.